Naam, shukrani mtazamaji kwa kuweza kupata sehemu ya tangazo hilo, na kwa sasa tunaendelea na mjadala huu ikiwa tu ni sehemu ya mjadala mkuu katika kipindi hichi ambazo umeanza nacho tangu saa 12:30 wakati umepata mapitio ya awamu ya kwanza ya magazeti na Immaculate Kirolia, na saa 1:30 umeungana nami pamoja na pacha wangu Comrade Leonard Boniface Mapuli tukisukuma mjadala huu siku ya leo, ikiwa mada ni hujuma dhidi ya uchumi. Tunaangazia mada hii kwa mapana zaidi ili kuweza kupata ni wapi tunaweza tukaelekea ili tuweze kuinusuru ama kuikomboa ama kuikimbiza gurudumu hili la maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Jina langu naitwa Yusuf Kamote. Basi endelea kuwa na mimi sehemu ya asubuhi hii katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Mkinga, labda tukiangazia tu hapa, tumeangazia mambo mengi, namna gani uchumi unafanyika na namna gani na kipindi kile tukiwa na SACCO mpaka sasa haipo, ni yapi yamefanyika na yapi yamepotea. Tumejadili kwa kina sana kuangazia hapo hujuma ambazo zinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam na kwa bandari kwa ujumla kwa Tanzania. Lakini nikirejea kwako, tukiangazia kimfumo zaidi, unadhani tukizungumzia NASACO tunazungumzia kuanzia mwaka 72 mpaka mwaka 2002, miaka 30 ilikuwepo.
2002, miaka 30.
Lakini baada ya mageuzi ya kisera NASACO ilikumbwa na mkondo wa mageuzi yale, nayo ikafutwa. Naweza nikasema tukaingia katika mfumo wa uchumi wa soko. Ingawa bado ujawa uchumi wa soko unaonekana katika mazingira halisi, ingawa upo kisera na upo kitekelezaji. Unadhani CUF mko sahihi zaidi kuamini uchumi wa soko unaweza kuikomboa Tanzania?
Tatizo tunalipata hapa kwa Tanzania, lazima wafahamu kuna vitu viwili. Hii nchi inaongozwa kwa siasa za ujamaa na kujitegemea. Katiba ya nchi kabisa hiyo. Nchi ya mfumo wa vyama vingi yenye itikadi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Na hata chama kinachoongoza kinaamini hichi.
Matatizo tuliokuwa nayo, tunahubiri ujamaa na kujitegemea. Wakati wa Mwalimu tulikuwa tukienda nayo hii kweli.
Unaishi
Lakini sasa hivi tunahubiri ujamaa na kujitegemea, lakini tunacheza ngoma ya mabepari.
Kwa unachoniambia ni sawa na mwimbaji anayeimba ujamaa lakini anaishi kibepari.
Anaishi kibepari. Maka unazungumzia ujamaa na kujitegemea, viwanda vyote umeuza. Unazungumzia ujamaa na kujitegemea, bandari umebinafsisha, umewapa watu, kinachotokea huko ukijui, na SACCO ambayo ilikuwa inafanya kazi ya follow up haipo. Unazungumzia masuala ya kutumia mabenki hayo, na mzee Mwalimu alibishana sana na Mkapa hapa dakika za mwisho katika kuuza hiyo inaitwa NBC katika kiwango kikubwa mpaka anafariki Mwalimu amegoma hiyo. Tatizo tulokuwa nalo ni tatizo la kisera. Sera zetu zinaweza zikawa nzuri maeneo mengine, lakini utekelezaji sio. Unakuwa una sera ya kijamaa, unakuwa na itikadi ya kijamaa, unatekeleza mambo ya kibepari. Unapotaka kukuza uchumi wako kutumia bandari, kwa sababu kigezo chetu leo mada tunajikita kwenye bandari. Ukiwa wewe zako
Lakini tukirudi labda tuwape sasa hivi fursa wenzetu pia Mwanza. Tukirejea nitajiuliza swali moja. Tukitumia mfano wa nchi mbili na nchi mbili zingine, tukizungumzia hii mifumo sasa ya kitawala, tukitumia mfano wa Marekani, tukitumia mfano wa Uingereza ambazo kwa kiwango kikubwa zaidi ni nchi za kiliberali, lakini kadhalika tukirejea nchi ya China na nchi ya Russia, kwa nini wanaweza kucontrol hujuma dhidi ya uchumi? Na hivi vyote tunavyoviona Tanzania tunalilai katika mifano miwili tangu mwaka 61 mpaka tunafika mwaka huu 2015.
Nakubali tutarudi hiyo.
Tutarejea hapo, tutaangazia mifano hiyo na tutajikita zaidi katika hicho.
China wana usimamizi mzuri katika ujamaa.
Basi mwenzangu, pacha wangu Leonard Boniface Mapuli, kwa wakati huu nikupe kijiti hichi uweze kukisukuma hapo na mgeni wetu Edwin Soko kutoka hapo studio zetu za Ilemela Mwanza. Lakini wakati nawarejeshea huko, hujuma dhidi ya uchumi ni pana zaidi na kumekuwa na viashiria na hofu kwa baadhi ya watu kwamba tayari hujuma zimeanza, kwa maana kwamba ule pamoja na kuwa na ukuaji mkubwa zaidi wa uingizaji wa bidhaa, lakini hata huko nako kumekuwa na tishio, huenda wafanyabiashara wakagoma kuingiza bidhaa nchini, nayo ikiwa ni sehemu ya hujumu uchumi. Lakini bado uingizaji au usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi, kwa maana bidhaa zinazozalishwa hapa Tanzania, ni mdogo sana. Hiyo nayo ni sehemu mojawapo ambayo uchumi wetu unashuka.
Je, hii hujuma ya wafanyabiashara kuzuia ama hii kiviashiria na dalili za huenda kutokana na mfumo wa udhibiti dhidi ya kodi wa wafanyabiashara kugoma kuingiza bidhaa nchini, hii nayo ni hujuma. Je, itakuwa na nafasi gani mwisho wa mwaka katika kuangazia ukuaji wa uchumi wa Tanzania? Kwako Comrade Leonard Boniface Mapuli.
Na Abduli hapo na mzee wetu Lenatus Mkinga kwa mwanzo huo mzuri katika hili ambalo tunaliangazia leo, hujuma dhidi ya uchumi, kukiwa na viashiria kama ambavyo amekwambia mwenzangu Yusuf Kamote, lakini pia kukiwa na rejea ya mafuta kwa nishati ya mafuta kuingizwa nchini, nishati ambayo ilikuwa si sahihi ama jina jingine kama ni nishati fake. Hiyo ni dalili nyingine ya kwamba ni hujuma dhidi ya uchumi. Lakini kama alivyosema pia mwenzangu Yusuf Kamote, mamlaka ya mapato Tanzania TRA imesema imekusanya trilioni 1.4 kwa mwezi wa 12 peke yake, lakini ilikusanya trilioni 1.3 kwa mwezi Novemba. Ukitazama Novemba 1.3, Disemba 1.4, ni kiwango ambacho kinaendelea kupanda juu, lakini hiyo ni kutokana na pengine kushika zaidi wakwepa kodi. Hiyo ni dalili ya kwamba kuna watu walikuwa wanakwepa kodi, lakini ukwepaji kodi pia ni dalili mojawapo ya kuhujumu uchumi. Lakini pia takumbuka katika gazeti la Raia Tanzania la siku ya Ijumaa liliandika juu kuwa meli nzima imepotea, lakini meli ilikuwa na bidhaa, ilikuwa na makontena. Kama ni kweli bado ni hiyo, pia inaweza kawa ni kiashiria kingine cha kwamba kuna watu wanahujumu uchumi. Ukitazama yote hayo unaweza kuona kuwa kungekuwa kuna watu ambao wanashughulika na wahujumu uchumi na pengine wakawajibishwa, labda kuna siku Tanzania ingeweza kusimamia bajeti yake yenyewe. Sana sana Yusuf Kamote, Soko, ninaiona Tanzania hii leo ni Tanzania ambayo imegawanyika kama ambavyo amesema Kamote. Nakosa kundi la wakulima kama kundi ambalo linatambulika, nalikosa kundi la wafanyakazi kama kundi ambalo linatambulika, nalipata kundi la matajiri. Lakini ni kundi la matajiri ama ni genge la matajiri ambao nikitazama kwa ujumla wake, kwa mujibu wa toka serikali ya Magufuli imeingia madarakani, ndio genge ambalo lina watu wengi wa kukwepa kodi, lakini kwa ndio genge la watu wengi ambao wanahujumu uchumi. Pengine tuanzie hapo, kwako tathmini yako katika hili.
Okay, asante sana. Kimsingi nimefuatilia mazungumzo na nikiri wazi, hujumu uchumi kwa Tanzania sasa hivi ni tatizo, na si kwa sasa tu, tangia tumetoka nao huko nyuma. Na labda tuseme tu awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ni awamu ambayo imekipa mamlaka kwa mara nyingine Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni cha kina nani? Wakulima na wafanyakazi. Alama ya jembe na nyundo. Turudi katika historia hapo, lakini kuanzia mwaka baada ya vyama vingi 95 pale tukaona kabisa kwamba sasa chama hiki kikao kimekwapuliwa na wajanja ambao ndio hao mabwenyenye, watu ambao ni wafanyabiashara, watu ambao waligeuza rasilimali za taifa kutaka wao wanufaike zaidi. Kwa hiyo sasa naona nuru ya kwamba chama kinakwenda kurudi kwa wenyewe. Sasa misingi ya uhujumu uchumi ni misingi mipana sana, nadharia pana sana. Mzee Mkinga amezungumza Dar es Salaam pale, na ukitaka uende nayo yote basi tungehitaji muda zaidi, lakini kwa kifupi tuseme ni tatizo ambalo lipo na linatumaliza Watanzania. Lakini wakati tunazungumza uhujumu uchumi inanikumbusha miaka ile ya mwaka 1983, 84 na hasa 84 kwenye ile sheria ya uhujumu uchumi ilipotungwa, japokuwa sheria ile wakati ule inatungwa ikawakuta tayari wahujumu uchumi wengi tayari wapo rumande, na ilikuja wakati bunge inalipitisha baada ya changamoto kwamba watu wanashikwa kwa kuhujumu uchumi na watu wakaanza kufungua kesi za madai dhidi ya serikali. Serikali ikasema da, basi hapa. Wakati ule waziri mkuu Rais Mwalimu Nyerere pamoja na Sokoine wakasema sasa kuna umuhimu wa kuweka hii sheria. Sheria ikaja. Kwa hiyo sheria iko wapi? Kwanza kwa watu wao tujiulize, sheria hii iko wapi? Sheria hii bado ipo, lakini tujiulize kwa nini haitumiki? Kuna watu, kuna majibu mengi sana hapa. Kuna wengine wanaweza wakasema azimio la Zanzibar lilioua azimio la Arusha Imefunika funika sheria isitumike, lakini sheria hii ipo, imekosa mfumo.
Yaani Edwin, unakubaliana na kauli kwamba genge la matajiri wanaweza wakatengeneza rais, wakaweka rais wao madarakani?
Tunakubaliana kabisa. Nchi nyingi, kwa mifano ya nchi nyingi sana duniani, hata katika ukanda huu wa Afrika, watu ambao wana mali wanamweka rais. Lakini nakumbuka hata katika miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Magufuli alikuwa anazungumza, anasema mimi nataka niwe rais wa Watanzania, nisiwe rais wa watu wachache. Na pale ndio katika Chama cha Mapinduzi watu wengi walijitokeza kutaka kufadhili kampeni zile, lakini yeye akasema sihitaji hivyo, nahitaji nijisimamie mwenyewe ili niweze kuwatumikia Watanzania.
Na ni yapi madhara unavyotazama kama mwandamizi ya kuwa na rais ambaye amewekwa na wenye nacho? Kwa mfano, unaweza ukatumia mfano labda Afrika Kusini, Thabo Mbeki alikuwa ni rais wa watu. Sina uhakika kama Zuma aliwekwa na alipandikizwa, lakini nikimtazama Thabo na Zuma na uono tofauti kati ya katika utawala. Pengine yapi madhara ya kuwa na kiongozi ambaye yuko madarakani kwa kuwekwa na watu ambao wako kwenye genge la wenye nacho, ambao ndo hao tunawazungumza wanaohujumu uchumi?
Okay, asante sana. Na madhara ni makubwa sana, kwa sababu kwanza ukishaingia katika kiti kile, ukishakuwa rais, ni kwa vyovyote vile shukrani ya kwanza ni wale watu kutaka uwatumikie kadri wao wanavyotaka, na uwatumikie kadri wao wanavyotaka. Siku zote mtu ambaye anakufadhili, at the end of the day kwamba anataraji uweze kuja kuweka favor fulani, na yeye aweze sasa kurudisha zile rasilimali zake alizotumia katika kuja kukuweka wewe madarakani. Na ndio maana nikakufanyia hizi adidu za rejea za mkakati wa Dr. Magufuli. Alizungumza kwamba nataka niingie madarakani kwa nguvu yangu ili niweze kuwatumikia Watanzania na si kutumikia kundi fulani ambalo watu wataniingiza madarakani. Kwa hiyo hapo ndio msingi wa kwanza. Lakini kwenye hili la uhujumu uchumi ni tatizo kubwa sana. Mzee Mkinga ameelezea pale kwamba TAKUKURU na taasisi nyingine ziko wapi kwenye hili, kwenye vitu kama EPA, kwenye vitu kama ununuzi wa ndege ya rais, rada. Mimi niliingia kwenye website ya TAKUKURU. Ndio maana nikasema tatizo hapa ni institutional framework, tatizo la kimfumo. Na hili si Tanzania tu. Nchi nyingi za ukanda huu wa Afrika zina tatizo hilo. Ukitazama, ukiingia kwenye website ya TAKUKURU, kaone kwa wakati ule Hosea anatoka madarakani kwamba kesi ngapi alikuwa amepeleleza na kuzipeleka kwa DPP. Na hile ndio inaleta nadharia kwamba TAKUKURU wakati ule Hosea alikuwa analalamika kwamba hana meno. Ukienda anakuambia kesi zaidi ya 3,000 zimepelekwa kwa DPP. DPP ndio atakayeamua yeye kwamba kesi hii ipelekwe mahakamani. Kwa hiyo tunasema mfumo, licha ya kuwa na policy, licha ya kuwa na haki, sheria mbalimbali, lakini tusipotengeneza mfumo basi kila kitu kinaweza kikaenda shagala bagala. Ndio kile tunachozungumzia bandarini. Kwa nini kuna ombwe pale? Kwa sababu hatuna mfumo. Kwa hiyo mfumo ni swala kubwa sana, na ndio maana hata Barack Obama katika ziara yake ya mwaka jana katika nchi za Kiafrika na hata akiwa Ghana alizungumza kwamba tatizo kubwa la sasa hivi Afrika tunahitaji strong institutional framework, na sio tunahitaji kitu kingine, labda kiongozi bora. Tunahitaji mfumo madhubuti wa kumweka mtu ambaye akikaa pale, uwe Mapuli, awe Mzee Mkinga, niwe mimi leo Edwin nikakaa pale, nitaweza kuongoza kwa sababu kila kitu kipo. Kama leo hii Wamarekani wanavyokwenda, kama nchi za Asia, ukitazama Malaysia, Singapore, kwa ajili ya mfumo. Lakini kwetu mfumo hakuna. Ndio maana unasema ni nchi ambayo hata ukitazama kwamba katiba yetu ya mwaka 77 inazungumza kwamba sisi ni wajamaa, falsafa zetu ni za kujitegemea, tunakwenda, lakini maisha tunayoishi sisi unaona kabisa ni maisha ya kibepari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tumekosea hapa.
Turejee tena Edwin, unadhani tunaweza tukarejea kwenye Tanzania ya kumtambua mkulima na mfanyakazi, badala tukahama huko kwenye Tanzania ya kumtambua tajiri? Manake mkulima hata siku hizi hata asikiki. Labda wafanyakazi, lakini matajiri ndio wanasikika. Je, unafikiri kwa mwendo tunavyokwenda kuna siku Tanzania itarejea tena kwenye kumtambua mkulima na mfanyakazi, kwamba Edwin Soko amejenga nyumba mahala fulani kwa sababu ya mshahara wake, sio kwamba Edwin Soko anajenga hatujui anatoa wapi pesa? Unafikiri tutarudi huko?
Mimi nina imani kwa, unajua kila uongozi unakuja na moshi wake. Kwa mfano kwa awamu ya tano tunakokwenda, naona matumaini makubwa sana Mheshimiwa Magufuli. Ndiko ambako tunahitaji tufike.